Waganga wa jadi wakiwa wasiwaite wachawi. Uchawi ni jambo lingine linajulikana. Hata madaktari kwani si wanafanyaga kutoa mimba, ni uchawi pia. Kwa hiyo hata sisi wachawi wako wachache, lakini walio wengi ni matabibu. Sasa sisi tunafahamu. Kwa hiyo tusiwazuie watu kutumia dawa za asili tukatumia za wazungu. Tutakufa, tutakwisha. Ni mpango wao.
Uchawi ni kitu chochote kinachoweza kusababisha madhara.
Negative, yes.
Either uwe umeprescribe dawa tofauti ikaenda ikaleta madhara ya kuua badala ya kuponya, ni uchawi.
Yes. Ni uchawi. Yeah.
Unafikiri kuna haja ya kuandika historia nyingine kutoka katika mikono ya Waafrika wenyewe?
Safi kabisa. Mziwanda, hilo swali ndilo sahihi. Huwezi, sisi kwenye Pan African hii tunataka his story. Unaita history ni his story. Ni story ya mzungu. It is his story about us. We need our story. Historia ya watu lazima tujiandikie wenyewe. Huwezi kuacha mkoloni akueleze habari zako.
Ikitolewa nafasi, uko tayari kufanya usaidizi?
Sio usaidizi, mimi huu ni utume toka kwa Mungu. Haya mambo ndio maana ni spend my money, sikupelewa sponsorship na mtu yoyote. Tumetembea nchi zote kuangalia ukweli. Kwa hiyo tuko tayari kutumika, na hapa ndo natumika. Wafanye wao uzembe kutonitafuta. Na siko peke yangu, sisi tuna mpaka hata shirika linaitwa African Heritage Foundation. Tumeianzisha hapa na Dr. mwenzangu Mkiza. Ndio maana tunajua haya mambo watu wanavyotumia kutumaliza. Kwa hivyo tuna uhakika wakituruhusu iandikwe historia ya ukweli about us. Kinjikitile kuna kitabu tulikiona ameandikwa among 100 most wanawaita wale washawishi wa kiroho mahiri duniani 100. Kinjikitile Ngwale yupo, lakini sisi huku Kinjikitile unamwona kama mpuuzi tu. Ile it was real, ile Maji Maji it was real. The 100 most influential spiritual people in the world yumo. Huwezi kufundishwa. Na furahi nilimsikia hata waziri hapa Mwakyembe anaongelea yule mama aliyekuwa anawafukuza wazungu kwa nyuki. Hiyo ni science.